Nchini, na ni kongamano ambalo litachukua siku mbili kujadili mbinu na hata fursa za kuimarisha biashara. Tuko hapa bado tunaendelea na mjadala wetu, lakini kabla ya kwenda kwenye mapumziko pia tuna mgeni wetu mwingine ambaye ni mtaalamu wa masuala ya majanga, Pius Masai, ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega kule. Hii ni eneo ambalo bila shaka wakati mvua inanyesha kule hali inakuwa mbaya zaidi kutokamana na utajiri wa misitu yake. Pius, hali iko vipi wakati ambapo hapa Nairobi saizi tunakumbwa na mafuriko? Kakamega na ukanda huo wa magharibi hali iko vipi?
Kwanza nashukuru kwa kuniita studio. Nasikitika kuwa wakati wa sasa bado tunapoteza watu, mali kwa sababu ya mafuriko, mvua ambayo mwanahewa ashatangaza, watu wanajua mvua itakuja na imefika. Utapata hata ya kwamba madhara mengi yako zile sehemu za Nairobi na kule kwengine umeshatangaza, lakini unapata huku sehemu za Kakamega wako na bahati kwa sababu ni milima milima, mvua yanyesha kwa wingi sana, lakini uzuri mvua ikinyesha maji yanateremuka yakielekea kwenye mito, na shida inapatikana kama kule sehemu za chini ukielekea sehemu ya baharini kama sehemu za Budalangi, chini karibu kwa bahari huko. Lakini ukiona sehemu nyingi za Kakamega hakuna shida kwa sababu watu hawapati mafuriko, lakini mito zinapeleka maji kwa haraka haraka. Ningependa nichangie haya kuhusiana na yale mafuriko naona sehemu zingine kama Nairobi, Athi River na kwingineko, sio mambo ya kawaida kwa sababu ya urban planning. Nasikitika hata saizi vile tuko katika hii mazungumzo, kuna familia moja pale Athi River imekwama, watu wanne pale Grassland Estate. Naambiwa ya kwamba kuna watu wako pale wamekwama na wanataka msaada, nyumba namba 84 pale Grassland. Na nimesikia Kenya Red Cross ya kwamba inafanya kazi nzuri sana, na hawa washirika hawa wengine wa World Vision wanasaidia serikali na mashirika mengine. Lakini ningependa kuomba National Disaster Management Unit wale walifanya nao wajitokezee kwa wingi, kwa sababu hii ni kazi yao, na National Disaster Operation Center ambayo wanahusika na mambo ya coordination, kuweka watu pamoja, wanadau wote waache pamoja, washirikiane. Yale mambo yanafanyika kwa sasa ni mbaya sana. Mwananchi anapata shida kwa sababu mwananchi amejaribu hata kutumia pesa zake kununua shamba, kuweka biashara, lakini sasa haya yote yanaharibika kwa sababu ya mpangilio duni na mambo yanaweza suhulika ambayo kwa sasa imepita mipaka. Maji ambayo inatakana itoke kwa zile barabara ambazo zimejengwa. Angalia vile Mombasa Road imejengwa pale Athi River. Maji pale mbeleni ilikuwa na njia yake ya kwenda, lakini vile barabara ishaongezeka, imejengwa vyema, maji ilizuiliwa, haiendi kwa haraka vile inatakana kwenda, inakuja kuchelewa, inapita njia mbaya, inapita kwenye makazi ya watu na sehemu zingine, mpaka unaona pala mpaka pale expressway unasikia wakati nyingine maji inafunga Thika Road, Mathare huko unaona Moi Avenue miti zinaanguka. Hii ni mambo ambayo county government husika inatakana ziangalie kwa sasa. Mahali kuna miti imekomaa na imeenea sehemu ya barabara, zikatwe, zitolewe, iandikwe mpangilio mzuri, miti zitolewe ziweze kuleta madhara. Kama hii imeanguka kwa Moi Avenue, ni bahati tu.
Pius, nadhani tutasimamia hapo kwa sasa. Tutakuja kwako baadaye tuzungumzie hili tatizo ama changamoto hii ambayo ipo katika mipangilio ya jiji, ambalo unakuta kwamba ni jukumu la kaunti ambazo zipo katika maeneo ambayo yameathirika. Tutarudi kwako baadaye tuzungumzie mipangilio ya jiji, lakini tunakwenda kwenye mapumziko. Tutakaporejea pia tutapewa taarifa kuhusiana na maeneo mengine, manake shirika la Red Cross na World Vision wako katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Watatuelezea asubuhi ya leo hali imekuwa vipi na ni shughuli gani wanazofanya kuhakikisha kwamba wanaokoa kwanza kabisa, kama alivyotaja kwamba ni maisha ya wananchi. Twende kwenye pumziko fupi, tutarejea baadaye kwenye